Mimi niko maeneo ya Mbagala Rangi Tatu na ishu ambayo imenipeleka huku ni ile ishu ya Rasi Makonda kuhusiana na SADC. Kitu ambacho naenda kufanya mimi ni kwamba naenda kupima uwezo wa kufikiri wa watu wa Mbagala. Ni kwamba SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997 au mwaka 1999? Na swali la pili ni kwamba SADC ni jumuiya ya nchi ambazo ziko mpakani mwa Kenya na Tanzania, na Rais Magufuli anaelekea kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Unahisi ni kwa nini? Twenzetu tukasikilize watu wanasemaje. SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 1999?
95.
Ndio ilipata uhuru SADC. Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Sijafuatilia sana.
Makawa babu.
Biashara zinaendaje?
Biashara inaenda fresh.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997 au mwaka 1999?
Da.
Chapu hapo.
Bana, kwenye swala la geography uwaga niliteleza Chenga zilikuwa kidogo.
Chenga chenga kidogo.
Poa.
Biashara zinaendaje?
Fresh fresh tu.
Kabisa.
Fresh.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1997, mwaka 1995, mwaka 1999?
Mwaka 1995.
Ndio ilipata uhuru. Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Rais wa kwanza alikuwa Benjamin Mkapa.
Mkapa. Kwanza.
Wa kwanza.
Kipindi hiko ulikuwepo sio?
Nilikuwepo.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1999, mwaka 1997, mwaka 1995?
65.
95 ndio ilipata uhuru SADC.
65.
Ndio ilipata uhuru. Na rais wa kwanza alikuwa ni nani wa SADC?
Sijui kwa kweli.
Kumbuki.
Chochote simkumbuki.
SADC ni umoja wa nchi zilizokuwa mpakani mwa Kenya na Tanzania, na Rais Magufuli anaenda kuwa mwenyekiti wa SADC. Unahisi kwa nini?
Ni kwa sababu tu ya kusambaza upendo, kwa nchi za jirani.
Unahisi ataleta mafanikio gani?
Ataleta mafanikio mengi kwa sababu hata marais wa nchi ya Tanzania, watu wengine watavutiwa na ukaribu wake na upendo wake, kwa hiyo watapenda kuja hapa Tanzania, wataipenda Tanzania nchi ya amani.
Kwa sababu ni mchapakazi na ni kiongozi mzuri anayefaa.
SADC ni umoja wa nchi zilizokuwa mpakani mwa Kenya na Tanzania, na Rais Magufuli anaelekea kuwa mwenyekiti wa SADC. Unahisi kwa nini?
Labda ndio mapendekezo yao kati ya nchi hizi mbili wameamua kumchagua yeye.
Kiongozi wao. Na unahisi mafanikio gani ambayo ataleta?
Ataleta mafanikio mazuri kama hivyo hapa kwetu, si analeta mafanikio. Kwa hiyo hata yeye wamemchagua kuona kwamba ana mwelekeo fulani katika uongozi.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1997, mwaka 1995, mwaka 1999?
Hakuna jibu pale. Hamna jibu sahihi.
Hebu tupe jibu sahihi sasa.
Sielewi, lakini kwa hiyo maswali yako hamna jibu sahihi.
Hakuna jibu sahihi.
SADC ile. Maana ile SADC sio nchi. Ni umoja wa nchi za Afrika Kusini.
Zipi hizo? Nitajie chap chap.
Ungana yani. Yaani umoja wa nchi za zile za Afrika Kusini zilizoungana inaitwa SADC.
Kama kawaida.
Bukubuku uongo?
Bukubuku hapo mwanangu.
Haina hasara.
Moto Fiesta, haina hasara. Shazoea hasara.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 1999?
95.
Mwaka 1000?
95.
Ndio ilipata uhuru, sio? Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Nyerere.
Rais wa kwanza alikuwa?
Nyerere.
Sauti kidogo.
Nyerere, Nyerere. Ali Hassan, Mzee Nyerere, Nyerere.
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 99.
Mwaka 1000?
99.
Ilipata uhuru, sio? Inakuwaje baba?
Fresh, mambo vipi?
Biashara inaendaje?
Fresh tu.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1997, mwaka 1999, mwaka 1995?
Mwaka 1995.
Ndio ilipata uhuru. Rais wa kwanza alikuwa nani?
Nyerere.
Toa sauti kidogo. Nani?
Nyerere.
Ndio rais wa kwanza SADC.
Ndio.
1997.
Toa sauti basi. 90?
1997.
Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Nyerere.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 1999?
97.
Mwaka 1000 ngapi?
97.
Ndio ilipata uhuru SADC.
Ndio.
Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Alikuwa Julius Kambarage Nyerere.
Sauti kidogo. Alikuwa nani?
Alikuwa Julius Kambarage Nyerere.
Usha kumuona?
Sijai kumuona kwa sababu mwaka huu itakuwa mimi bado sijazaliwa.
SADC kupata uhuru kwa kweli.
Ilipataje? Ilifanyaje sasa?
Haikupata uhuru.
Ila Chapu.
Chapu sio? Yaani ilipata mapinduzi niseme.
Yaani mapinduzi sio uhuru.
SADC haikupata uhuru.
Ilipata mapinduzi. Na rais wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Rais wa kwanza? Rais wa kwanza wapi? Wa Tanzania.
SADC.
SADC. Yeah. SADC kwani ilikuwa na rais?
Rais wa kwanza yupo.
Hamna.
Hakuna.
Nakataa.
Mwaka 1997.
Ilipata uhuru SADC.
Yeah.
Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Da, kwa kweli nimesahau, ni muda mrefu sana.
Kumbuki. Oh.
Sikumbuki.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 1999. Chap chap chap.
Mwaka 1965.
Mwaka 1900 Bwana bodaboda ni watu ambao wanasababisha mimi kufika kwenye event yoyote kwa mapema sana.
65.
Na wathamini sana, ndio maana leo niko nao hapa. Nakwaje?
Safi kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Vipi biashara zinaenda?
Biashara zinaenda. Tunamshukuru.
Leseni?
Leseni ipo.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 1999.
Mwaka 1999.
Ndio ilipata uhuru. Na rais wa kwanza ni nani?
Rais wa kwanza Mwalimu Nyerere.
Nyerere.
Itakuwa 99.
Itakuwa Ilipata uhuru sio?
99.
SADC ni jumuiya ya nchi zilizokuwa mpakani mwa Kenya na Tanzania. Na Rais Magufuli anaelekea kuwa mwenyekiti wa SADC. Unahisi kwa nini?
Nice, kwa nini? Hapo ndo sijaelewa.
Kwa nini amechaguliwa yeye? Kwa sichaguliwe mwingine?
Kwa nini asichaguliwe mwingine? Ndo swali la kujiuliza.
Swali?
La kujiuliza.
Kwa nini asichaguliwe mwingine?
Kwa nini asichaguliwe mwingine?
Oh, hujui kabisa.
Hapo ndo sijui kabisa.
Ah, bwanangu, mbona umependeza na kazi yako mwanangu? Unashindwaje?
Hapo ndo nashindwa kuelewa.
Mwaka 1999.
Ndio ilipata uhuru SADC.
Pamoja mwaka 1997.
Toa sauti kidogo. Mwaka 1000?
Mwaka 1967.
Na rais wake wa kwanza alikuwa nani?
Rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
SADC ni jumuiya ya nchi zilizopakana Tanzania na Kenya, na Rais Magufuli anaelekea kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Unahisi kwa nini?
Da, imenipitia mbali kidogo.
Ah, kwa kidogo tu.
Siwezi kujua.
Basi haina noma.
Poa.
Kwa sababu ana busara.
Kwa sababu ana busara. Na unahisi mafanikio gani ambayo ataleta?
Ataleta mafanikio makubwa sana sababu ana akili nyingi sana.
Magufuli ana akili nyingi sana.
Sana.
Salamu moja kwa Magufuli. Salamu moja kwa Magufuli, anakuona pale.
Magufuli mimi nampenda sana. Tena sisi ametupa uhuru kabisa sisi wajasiriamali. Yaani tunaomba yani atufanyie yani chochote kile, sababu sisi kama Wambagala hivi yani hawatujali kabisa watendaji.
Hawajali kabisa.
Hawatukopeshi, hawatutembelei.
Basi salamu imefika kwa Magufuli.
Sawa sawa.
Kabisa.
Sawa sawa.
Basi asante mama.
Ah, nashukuru.
Ni kwa ajili ya upambanaji, ni kiongozi ambaye bora na ambaye anaweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania na hata sehemu nyingine akipewa kwa upambanaji wake.
Kwa hiyo unahisi mafanikio gani ataleta?
Ni mafanikio mengi kusema kweli, kama ambaye ameweza kufanikisha Tanzania na ikawa nchi ambayo kwa sasa hivi ukiangalia huko ilipotoka na sasa hivi ni bora, basi nahisi hata sehemu nyingine akipewa, yani tutazidi kupata manufaa zaidi na zaidi.
Sijui kwa nini.
Wewe hujui kabisa? Kabisa. Sasa ina noma.
Poa.
Kwanza hakuna SADC kinachoitwa mpakani wa Kenya na Tanzania. SADC ni jumuiya ya nchi huru za Afrika.
Ambazo ni zipi hizo?
Zimbabwe, Uganda, Tanzania, Malawi, Kongo na nchi zingine za Afrika, Burundi.
Ni kwa nini Rais Magufuli anataka kuwa mwenyekiti wa SADC?
Kwa nini? Ni haki yake kama mwanachama.
Ni haki yake. Ila kuna kuwa na sababu.
Hapana. Yeye kama akiwa na sababu ni haki yake kugombea kuwa mwenyekiti wa nchi huru za Afrika, za SADC. Kwa sababu ni mwanachama ninavyojua mimi. Kisha atakuja kutetea kile anachokikusudia yeye. Ukiniuliza kwa nini sasa unakuwa unanitega.
SADC ilianza mwaka gani?
Sina kumbukumbu, siwezi kukueleza SADC ilianza mwaka gani, nitakuwa nasema uongo.
Kwa sababu ni msimamiaji mzuri katika kuwatetea wananchi na kufanya shughuli zote za maendeleo. Hilo nafikiri ndio limesababisha yeye aweze kuchaguliwa awe kiongozi.
SADC ilipata uhuru mwaka gani? Mwaka 1995, mwaka 1997, mwaka 1999.
Mwaka 1995.
95. Ndio ilipata uhuru.
Ndio.
Na rais wa kwanza alikuwa nani?
Ndio hicho nani? Hicho. Rais wa kwanza wa SADC. Simfahamu kwa kweli.
Chapu chapu tu, chapu chapu tu.
Rais wa kwanza wa SADC na rais wa Msumbiji yule aliyopita.
Nani huyo?
Samora Machel.
Ah, ni yule?
Nafikiri.
Asante sana.
Haya.
5.